Nehemia mlango wa pili mstari wa 17. Tutasoma Kiswahili. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Na Bwana abariki andiko.
Amen.
Mstari wa 20 unasema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatifanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Na Bwana abariki andiko. Mfalme wa wafalme, tumelisoma neno lako asubuhi ya leo. Naomba Jehova ukatunenee katika njia ya kipekee. Shuka Jehova, nena na kila mmoja, maana wewe ni Mungu. Asante Yesu, maana unaenda kutenda. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Habari hizi wengi wenu mnafahamu na mnajua mambo ambayo yalitokea. Biblia inasema wana wa Israeli walitekwa, walikuwa katika walitekwa nyara, walikuwa chini ya Wababiloni. Na Biblia inasema walipokuwa kule utumwani, kuta zao ziliharibiwa na maadui, kuta zao hazikuwa salama. Maana hapo katika kuta zao walikuwa wanapata amani kama wanaishi hapo, lakini wakati kuta zimeharibiwa hawana amani. Na Nehemia anasimama na anasema, mimi nataka nijenge tena kuta hizi ambazo zimeharibiwa. Yesu apewe sifa. Na Nehemia anaposimama na kusema anataka kujenga kuta hizi ambazo zilikuwa zimeharibiwa na adui, kuna mambo ambayo alifanya. Biblia inasema hata ikawa niliposikia maneno haya nikaketi. Nehemia huyo anazungumza, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Yaani baada ya Nehemia kuambiwa habari hizi ya kwamba kuta zao zimeharibiwa na maadui, Biblia inasema aliomboleza kwa muda mrefu, akalia, akafunga, akamwomba Mungu, Mungu wa mbinguni. Yesu izomime. Baada ya kufanya mambo hayo, pale ambapo tumesoma mstari wa 17, sasa mstari huu anawaambia habari ambazo Mungu amemwambia. Anawaambia, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yaliyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu. Yaani baada ya Mungu kumnenea na Mungu akamwambia, usikufe moyo, wewe nenda ujenge ukuta, nitakuwa pamoja na wewe. Yesu izumi. Ndio mstari wa 20 amesema, ndipo nikawaambia, ndipo nikawajibu, nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Na hiyo ndiyo jambo kuu. Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Fike tu hapo. Bwana asifiwe. Yaani baada ya Nehemia kusema na watu na kuwaambia sisi tutajenga kuta hata kama kuna upinzani. Maana ukisoma hiyo Biblia vizuri inasema ya kwamba Sanbalati na Tobia wakasimama kinyume, wakaanza kuwasema, wakaanza kuwarusha maneno na kuambia hata hii kitu ambacho mnajenga mbweha akipanda kitaanguka. Lakini Nehemia wasikizi habari za kina Sanbalati. Nehemia Tazamie Mungu, maana Mungu atatufanikisha. Yesu isomwe. Kwa biashara zetu Jehova atatufanikisha. Kwa kazi ya mikono yetu Jehova atatufanikisha. Yesu isomwe. Yesu isomwe. Yesu isomwe. Haleluya! Yeye atatufanikisha. Bwana asifiwe. Yaani Sanbalati na kina Tobia wanasimama kinyume na kina Nehemia. Nehemia wanapojenga ukuta wa Yerusalemu wanaurekebisha, lakini wao wanawarushia maneno, wao wanawasema, wanasema kuta hii ambayo mnajenga hata mbweha akiupanda utaanguka tu, hauwezi endelea. Lakini ninapenda Nehemia. Nehemia anasema hata kama nyinyi mnanena, hata kama nyinyi mnaongea, sisi tutaendelea mbele, tutajenga ukuta huu. Kwa sababu gani? Mungu wetu atatupigania, Mungu wetu atatufanikisha, Mungu wetu atatuwezesha. Yesu isomwe. Umekuwa katika maisha yako unaona umefika mwisho. Leo ninakutia moyo, usikufe moyo. Jehova yu pamoja na wewe. Jehova atakupigania. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Jehova atatupigania ikiwa sisi tutamwamini. Amen. Tusimame wote. Wamwende ya Yesu safishwa. Kuoshwa. Haleluya. Kwa damu ya kondoo. Tumia dakika 2 kumwambia tu Mungu jambo moja katika maandiko ambayo tumesoma. Neno tu moja, nena na Mungu, mwambie tu Jehova akakufanikishe katika jina la Yesu. Kuna wapinzani ambao wanasimama, lakini inua tu sauti yako kwa Mungu kwa muda mchache, ambia Mungu akakufanikishe. Usirudi nyuma, usiangamie. Maadui wamesimama kutumeza, lakini tukimwita Mungu, yeye atatupigania, yeye atatufanikisha. Ninakuinua Mfalme, ninakuinua Jehova, wewe ni mwema. Asante Yesu, maana unatupigania. Pewe sifa Mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni mwema. Haleluya. Katika jina la Yesu ninakuinua Mfalme. Asante Yesu kwa asubuhi ya leo. Jehova Jire, tunalisifu jina lako. Mfalme, tunakuinua Jehova. Tumesoma andiko takatifu, umetunenea kwa njia ya kipekee. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu. Umetuambia Jehova unaenda kutupigania. Maadui wanaposimama tunakuita Jehova. Maadui wanaposimama tunakuita Yesu. Maadui wanaposimama tunakuita Mfalme. Jehova tupiganie. Jehova tupiganie. Jehova tupiganie katika jina la Yesu. Pigania kila mmoja katika jina la Yesu. Pigania ndoa zetu katika jina la Yesu. Pigania watoto wetu katika jina la Yesu. Wewe ni mwema. Ibada hii mikononi mwako, endelea kutunenea, endelea kutuinua, endelea kutuzingira, endelea kututawala, maana wewe ni mwema. Asante Yesu, maana unaenda kutenda. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.